Mpya. Waziri mpya atakuwa na majukumu, lakini hapo kesho mida ya asubuhi, rais wa shirikisho la soka barani Afrika ambayo ni CAF, ambaye ni Patrice Motsepe atatua nchini na atazuru katika nyuga tofauti. Unazungumzia uga wa Kasarani, utazungumzia uga wa Police Sacco, unazungumzia uga pia wa Nyayo, Ulinzi Sports Complex na pia Kasarani Annex ambayo pia itakuwa inatumika kama uwanja ama nyuga za mazoezi. Ndo mkubwa atakuwa anazuru kesho, na huenda tukajua hazma ya sisi kama Kenya kuwa wenyeji wa CHAN, dimba ambalo litakuwa naandaliwa mwezi Februari. Wengi wameuliza, je, tuko tayari? Sababu ukiangalia shughuli ambayo inaendelea katika uwanja wa Nyayo, shughuli ambayo inaendelea katika uwanja wa Kasarani inatoa ile inaleta ile hofu kuwa si, uga huwezi malizika
Kweli kweli. No, nakuelewa kabisa Danko. Ukiangalia Motsepe atakavyokuja kesho, atakavyosafiri kesho. Kukuja kwake mi naiona na njia mbili. Ya kwanza naiona na njia ya kisiasa, ya wajuu ni mwanasiasa pia kwenye mpira.
sana,
So lazima pia yeye kuja pia angependa kujieka pande moja na Hussein ama kufanya kiongozi wetu wa mpira Kenya ambaye ni Hussein.
na anachaguliwa bila kupingwa mwezi Machi.
Kweli, lakini lazima ukuwe na hawa delegates nini unajua.
Anachaguliwa tena delegates.
So lazima pia atake kuwa kambi moja na Hussein. Ya pili pia yeye kuja ni itatupa sisi kama Kenya nafasi ya kumwonyesha yeye kama kiongozi wa CAF kuwa maandalizi yetu yamefikia hapa. Ile deadline walikuwa wametupa ya tarehe 31 mwezi huu, tuko kwenye laini, tuko sambamba na mipango ambayo tuliweka. Lakini kesho tusipoweza kumwonyesha kwamba hatuko kwenye mipango, tutapoteza hiyo CHAN, itakuwa ni Kenya ambayo tumepoteza. Lakini matumaini yangu ni Danko natarajia kwamba juu ya uongozi mpya wa mpira Kenya na siasa za mpira za kindani, natarajia kuwa kwa hiyo siasa wanaweza tupa hata kama ni ka extension, hata kama ni ka wiki moja ama mbili, kwa sababu saa hii ukiangalia vile Kasarani iko, sidhani kama tunaweza fanya miujiza kwa siku 10, lakini labda tutaona.
Unasema kidogo unaona itakuwa ngumu. Basi mtazamaji, sio ukiwa nyumbani, je, wewe unaonaje Kenya itakuwa tayari kuandaa dimba hili la CHAN ambalo limeratibiwa kufanyika tarehe 2 mwezi Februari mwaka ujao, mwaka 2025. Kando na hayo pia rais huyu wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe akizuru nchini, je, itakuwa inamaanisha nini sisi kama wenyeji wa dimba hilo na pia tukijiandaa pia kuwa wenyeji wa dimba la AFCON mwaka 2027? Huyu Motsepe pia anatua nchini siku chache baada ya kuchaguliwa kwa Hussein Mohamed ambaye alichaguliwa kama rais wa shirikisho la soka humu nchini. Hapo kesho tutafuatilia habari hiyo. Mtazamaji, tutakuwa nachukua break fupi hivi niweze kunywa maji, alafu nikirejea tunarejea na mengi zaidi, nikupe lineup ya Manchester United wakipiga dhidi ya Tottenham Hotspur.